HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Na leo tuko hewani kukuletea moja kati ya interview nzuri. Asante. Okay mwalimu, watu wanatamani kujua wewe unaitwa nani?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Kingu, ila kwa jina maarufu hapa kambini naitwa Getre. Ni kocha mkuu wa timu ya Club United ya H3.
Okay, Club United H3. Mwalimu, kwa kifupi tutakwenda kwanza, kabla tujaangazia kwenye timu yako, tunakwenda kuongelea big mechi mbili ambazo ni tishio. Mechi ya R1 umekwenda kushuhudia na umeshawahi kushuhudia mechi ya Bilombe. Tupatie tafsiri ya mechi moja baada ya nyingine, uzito wake unakuwa wapi zaidi?
Mimi kwanza kwa uelewa wangu na falsafa yangu ya mpira, najua kwamba mechi ikiitwa kwamba ya watani wa jadi waga sio mechi ndogo. Sio kwamba kila hata kama mtu kwamba ameboronga, hata kama timu imeboronga vipi, lakini akikutana na mtani wa jadi lazima mechi iwe ngumu. Sawa, nitakuja kuzungumzia mechi ya R1 na Q1. Kweli ilikuwa ni mechi nzuri yenye msisimuko, na kitu ambacho naweza nikasema kwamba tukubali matokeo. Wale watu tuseme kiuhalisia walizidiwa mchezo ya na ufupi walikubali matokeo. Kwa hiyo mechi kama hizi waga ni yule ambaye amejipanga vizuri na yule ambaye Mungu amembariki kwamba ushindi utaenda kwake, basi waga anafanya vizuri. Nafikiri hivyo.
Okay, R1 alipata goli moja kupitia Iniesta, ametokea sabu. Hiyo ndo njia yenu kubwa kwamba nikimwacha huyu anaweza kuja kunipatia manufaa aidha.
Kwanza kitu ambacho hatukijui sisi mashabiki huwa wanajua kwamba mchezaji mzuri akibaki nje anaonekana kwamba ndo ajui, lakini siku zote wanasema kwamba mchezaji mzuri ni yule anayetokea sabu. Maana kuwa yule mchezaji tayari atakuwa ameshasoma mchezo wa timu pinzani, anauelewa kwamba ambaye anaenda kuingia naye, ambaye anaenda kukabiliana naye ana mapungufu zaidi, ana mapungufu kadhaa. Kwa hiyo waga ni kitu rahisi sana za kumrahisishia ili yeye apate upenyo. Kwa hiyo mchezaji mzuri ninavyofahamu mimi ambaye anatokea sabu.
Na unaweza ukamchukulia mchezaji gani aliyewahi kupatia timu manufaa ndani ya ngazi ya Ulaya ambaye alitokea sabu? Nitajia hata mmoja aidha wawili
Wapo wengi sana kama kina Rodrigo wa Real Madrid, yani yule ni mchezaji kweli akitokea sabu huwa anakuja kubadili mchezo jinsi ulivyo, tofauti na wachezaji wengine sana.
ndani ya Real de Madrid.
Naweza kumshuhudia kwamba huyo mmoja.
Okay, ngazi ya Q1 wakaleta paniki. Zile paniki wewe kama vile wewe ulizichukuliaje kwa tathmini? Maana umecheza mpira miaka mingi, uliona zile paniki zinafaa? Maana wachezaji wote walikaa pembeni wakawaachia mashabiki. Sasa wewe uliona wachezaji walikuwa wameridhishwa ni goli waendelee kucheza, aidha wewe upande wako uliona wachezaji walisusia zaidi sana, ndio maana mashabiki walipata paniki?
Mimi ninavyojua kocha, mimi ninavyojua bwana mtangazaji ni kwamba hapa kambini siku zote, na ndio maana mwenyekiti wa shirikisho anaendelea kulikazia ili kitu. Maana kuwa hapa kambini wanaoanzisha vurugu zaidi ni mashabiki. Na kuanzisha kwao vurugu ni ile kutokuelewa kitu ambacho wanachokifanya. Imagine kitu kimoja, wachezaji wote waliridhia, walikubali. Kwa hiyo wanaoanza vurugu ni watu kutoka nje. Sasa hicho kitu ndio kinachotuharibia sisi kila siku hapa soka yetu, kwa sababu si mashabiki, sisi wachezaji tunakubali na tunaelewa kwamba kipi ambacho kinapitika uwanjani, na kweli ni goli, anakubali ni goli, lakini yule mtu wa nje anashindwa kuvumilia hisia zake, hana cha kupoteza. Kwa hiyo anapenda tu anzishe vurugu ambazo hazina maana. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kuchunguza sana kwa mashabiki wetu, kwa hiyo waelewa. Kwa hiyo uelewa, na nashukuru sana hichi kitu ambacho mwenyekiti anaendelea kukitoa cha kuwapa semina hawa mashabiki ili wawe waelewa zaidi. Ni kitu kizuri sana kwa mimi.
Kwa hiyo hilo ni moja ya pongezi kwa mwenyekiti Abimael Kinua kupatia semina makocha, kuwapatia semina mashabiki, lakini zaidi sana wanaoleta vurugu sio makocha za wachezaji, wanaoleta vurugu zaidi sana ni mashabiki. Twende ngazi ya D1 na Bilombe kwa moja kwa moja, maana R1 siku ile alipata ushindi na mechi kama imekwisha. Sasa twende ngazi ya D1 na Bilombe, na umeshakuwa mzoefu sana wa mashindano haya, hizi ma big match kama vile tumetoka kuongelea mechi ya R1, tunaingia katika ngazi ya D1 na Bilombe. Hapo kuna kuaga hamasa isiyokuwa na kifani, vurugu za hapa na pale, huyu anamfungia mwenzake mpaka, huyu anamwambia hapa hapiti mtu. Hilo nalo unaweza kaliongeleaje?
Na ndio maana nasema kwamba mpira tunaocheza hapa kambini ni mpira wa kienyeji cha kwanza. Kwa hiyo kunashindwa kuwa ule uelewa ambao upo. Nafikiri kwamba yani tunaweka imani yote kwenye ushirikina.
Wameshindwa kujua kwamba imani la mchezaji ni mazoezi na ndio imani yake. Sasa mashabiki wameshakariri kile kitu ushirikina. Anaamini kwamba huyu akiwa wa D1 akiingia pale G, yani analeta mtafaruku mkubwa sana kwamba ndo ataenda kutupa dawa, ndo atafungwa. La hasha. Lakini mimi naweza nikashuhudia kwamba kipindi cha zamani kweli niliwahi kuchezea timu ya D1 na nilicheza kwa ugumu na kwa uzuri pia. Ila hizi shamra shamra huwaga zipo, tuachie watu wa nje. Lakini kadri mechi zote ambazo nilicheza sikuwahi kuona kwamba mechi ilitokeaga vurugu aidha mashabiki kupigana na mechi kavurugika, hapana. Kwa hiyo hizi shamra shamra za mashabiki ni za nje. Hizo tuachane nazo, zile hazipelekwi uwanjani. Mle tunacheza ni wachezaji na tunacheza pale ni mpira. Kwa hiyo mimi kivyangu naona kwamba hizi ni shamra shamra za mashabiki tu. Kila mtu lazima awape hamasa wachezaji wake, ni kama hamasa vile. Kila vurugu haitakiwi. Hilo tu.
Ya, kuna kipindi kimoja tumeshuhudia kwenye mechi kati ya Bilombe na D1, alikuwa ni mchezaji Sise, aliwahi kupigwa rafu na mchezaji mmoja wa Bilombe na msahau jina, alikuwa kiungo wa kati, alikuwa ni Leki. Lakini tukaona wanapeana mikono tu, lakini mashabiki nje walikuwa wameshapaniki, anamuumiza refa hivi na hivi. Lakini wao wachezaji wa ndani, Leki akafika akamuinua mwenzake na wakakumbatiana. Hiyo ni ishara gani zaidi sana?
Kwanza tunachofunza sisi, mpira ni fair play. Pale tunacheza ni mpira, ni mchezo wa ungwana. Hatuchezi kwamba tunaumizana. Kinachotuunganisha sote tucheze ni ule mpira, ni ile kabumbu ambayo imewekwa pale. Kwa hiyo haina budi sana tuache kucheza mpira tuingie kwenye taekwondo, kwenye miereka. Hiyo haipo. Kinachotuma sisi ambao tupo pale pale tunaungana ni ule mpira. Kwa hiyo tunacheza pale, endapo kwamba mwenzako amefanya vile ni kosa, sio kwamba eti amekusudia. Hapana, ili lazima umpe fair play. Na ndio kitu ambacho sisi wako tunafahamu wachezaji. Na ndio maana sana utaona kwamba wachezaji sio watu wa kuharibu mchezo sana, kwa sababu wanajua kitu ambacho wanachokifanya, ile ni fair play. Hey.
Okay, mwalimu, leo tumeongelea pointi hizo na umegusia kweli, na nadhani hata kama ni nafasi ya rafu umewahi kupigwa rafu sana. Okay, tugusie ngazi ya Club United na O3 ambao wanaitwa ASCO. Timu zote mbili zina vijana wadogo wadogo, vijana wabichi. Walimu leo ambao wako pale ni walimu ambao ni wataalamu waliobobea kwenye ngazi mbalimbali, na heka heka za mashabiki tunazielewa, ni kama hizi tunakwenda kuongelea ndani ya hizi big match. Kuna big match kubwa ambazo ziko hapa mbele. Okay, ngazi ya mechi hizi, maandalizi yake, wewe kama vile mwalimu umeandaje?
Mimi kwanza niseme kwamba kweli ASCO ni timu kubwa na ni timu ya muda mrefu, pia ina uzoefu wa mashindano haya. Sawa, mimi na ASCO ni dabi, lakini siwezi nikaiweka nje sana ASCO kwa sababu ni timu kubwa. Na kadri jinsi ilivyo timu kubwa, lazima na mimi nijipange kimaandalizi zaidi ili kukabiliana na timu ambayo mimi na mizidi ukubwa. Hilo.
Okay, upande wa maandalizi ya kamati, mashabiki na ngazi ya wachezaji wako wote ni wazima kabisa. Hakuna mchezaji ambaye anakuwa na majeraha ambaye anakupatia stress kwamba kwenye kikosi changu alitakiwa kuwepo.
Hapana, wachezaji wangu wapo vizuri, maandalizi yapo vizuri, maana kuwa sina stress yoyote, aiza sina mchezaji yoyote ambao labda ni majeruhi zaidi sana kunisumbua mimi, hapana. Wachezaji wapo vizuri, pia kamati kwa upande wao siwezi nikaingilia mambo sana hayo. Wamejiandaa wanavyojua wenyewe, lakini mimi maandalizi yangu kwa wachezaji wangu naamini wapo vizuri, na Mwenyezi Mungu akitujalia basi kila kitu kitakuwa vizuri.
HIGUAIN Media wana talent moja itakayokuja mbeleni kuchambua mashabiki wa timu bora, timu nne bora ambazo zina mashabiki hodari wenye vibe kubwa, na huenda wanakisia kwamba hata Club United nao ikawemo. Hilo unalisemaje? Ni kweli Club United mashabiki wake wana vibe ya kutisha? Maana tunachukulia mauzo, wanakuja kusema O3, wanakuja kusema Club United, wanasema wengine R1. Ni timu ambazo zina motivation, mashabiki wote wakifika ni moto, wanasababisha chachu ya mechi kuwa nzuri na kuwa tamu zaidi. Hilo wewe upande wako unalikubali?
Kama wanavyozungumza wenyewe mashabiki na watu ambao wanaona, wanaamini hicho kitu kipo sahihi. Lakini mimi naamini kwamba kwa mchezaji kucheza vizuri na kwa kujiamini, akiwa anaona kwamba mashabiki wake wanampa vibe, wanamshabikia, Na mimi waga naingia kwenye mradi nzuri. Kwa hiyo hiyo waga kama ni hamasa hamasa, na timu ambayo ina mashabiki bana, sawa inacheza, lakini haina ile motivation sana, haina hamasa hamasa yote. Mimi naamini kwamba wale waga wanaenda pale, labda wengine wanafanya kitu ambacho hakijui. Wanaenda pale kwa kushabikia mpira, lakini ndani yao kuna watu ambao wanaokota kwamba wana vitu vizuri ambao wanafanyeje, wanahamasisha wachezaji wao. Nafikiri ni
Okay. Osri, leo aidha kesho mnakwenda kukutana, una lipi la kuambia mashabiki wako wewe na kuwapa ulimwengu mzima wanaotazama chaneli yetu ya Higuain Media, una lipi kubwa zaidi la kuwaambia?
mimi nafikiri kwamba kama kocha wa Club United, hii ni safari yangu ya kwanza kuianzisha. Ni safari yangu ya kwanza na ni shindano langu la kwanza kulianzisha hapa kambini kuwa kama kocha wa Club United. Kwa hiyo nina matumaini, nafikiri kwamba sitoishia hapa, safari yangu haishii hapa. Safari yangu ni ndefu. Itakapotimika ligi nafikiri ndio safari yangu itakapoishia. Ni hilo.
Okay, mtazamaji na msikilizaji, tumekuja kuchukua machache ambayo yamekwenda kutuchukulia ukubwa zaidi wa kujua undani wa soka, na nikwambie tu kwamba miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wazuri wenye kujua kuperform, kuweka vibe na kuongeza moto chachu wa wachezaji wao, unakuta wamewaka, utafikiria wamenyoshwa vitu fulani, ni Club United wamo. Na hii ni tafiti ambayo imekwenda kutengenezwa na Higuain Media, wakakwenda kuangalia timu ambazo zina mashabiki wazuri, wakubwa, wenye nguvu, na mwalimu ameongea vitu vingi, lakini bado tutakwenda naye kidogo kuchukua dakika mbili ili tuweze kumgusia undani na ubora wa timu yake. Alipoanza kwenye hatua ya makundi kulikuwa kuna kauzito na ukakasi kidogo. Amepataje pressure ya kuipitisha timu hii? Maana amekwenda kufunga mechi yake ya mwisho ndio amekwenda kumpatia ushindi. Mwalimu, mechi ya kwanza ulidrone, mechi ya pili ukatumia drone, ya tatu ilikupatia nguvu kazi gani, na uliona mechi gani ambayo ilikuwa ni nzito katika hizo mechi zote?
Kwanza mimi ninachoweza kusema ni kwamba hebu tuangalie mpira wa kambini sasa hivi umekuwa. Mpira wa kambini umekuwa, kambini hamna timu ndogo. Kadri jinsi unavyoifikiria ilivyokuwa zamani, unapenda kuchukulia kwa udogo wake, itakukosti sana. Mimi naamini kwamba Etoile ni timu kubwa na kweli tulicheza kwa kuwamiliki. Sema tu bahati ya kuwa upande wetu, ilibidi tugawe mechi, tulitolewa goli kwenye dakika 7, dakika 3 mchezo uishe, maana kwa waliongeza dakika 10. Tulikuwa tumeshaongoza, tukatolewa goli dakika 3 mchezo uishe. Basi hiyo mechi ilienda hivyo. Mechi ya pili kweli tulitumia juhudi nyingi sana na nilitumia mbinu sana ili niwashawishi wachezaji, maana kwa tulipokosea tusirudie tena. Ya, ilitokea hivyo tena tukatangulia goli tukasawazishwa. Lakini vile vile Mungu yupo upande wetu sote. Ila mechi ya tatu nilijizatiti nikasema hapana, labda ile mbinu ambayo nilitumia kupitia Young Boys ilifeli kwa hapa, basi niongeze juhudi nyingine. Kwa hiyo Mungu alinisikiliza na kweli juhudi zilisikilika na tukapata ushindi vile vile. Tena ulikuwa ni wa goli moja.
Asante. Ni kwamba kuna makubwa umeongea, unamtanguliza Mungu. Ebane, katika kazi yako yote ile, mtazamaji na msikilizaji, mwalimu anakwenda kutanguliza kwanza Mwenyezi Mungu. Hapo kuna kitu gani? Na kwamba wewe watu watasema ah, sasa anamweka Mungu mbele, kwa nini asiongelee akili yake yeye? Unaweza kutuambiaje hapo?
Bwana, akili yangu inabuniwa na Mungu, maana kwa Mungu ndio mweza yote. Ninachofanya mimi, pumzi ambayo naotolewa wachezaji, akili ambayo naofanya kuwatolea wachezaji, hekima pia na busara, Mungu ndo ameniwezesha mimi. Kwa hiyo lazima nimtangulize mbele, yote haya nafanya kwa sababu yake.
Tuko na Getre, mchezaji hodari katika kambi ya Nyarugusu, amechezea timu ya D1, amekuwa mfungaji bora mara kadhaa. Mechi ya kwanza uliongelea, mechi ya pili umeongelea, mechi ya tatu ukasema niliongeza focus na Mungu akanisikia. Kana kwamba wewe ulimtanguliza Mungu. Wengine wanakuwa na imani za ushirikina, hapo unatuambiaje?
Mimi siamini hilo sana. Siamini hilo sana, hata katika uchezaji wangu hicho kitu kilikuwa haba sana kwangu. Ya, naamini kwamba mpira ni mazoezi. Pia umtangulize Mungu wako mbele ili upate nguvu za kuamka na ufanye mazoezi yako salama, utakuwa na juhudi na Mungu pia atakujalia.
Lakini kipindi chenu kilikuwa kuna ushindani mkubwa. Vipi pombe mliziweka mbele kama vizazi vya sasa hivi, maana wanatumia pombe sana. Hapo unatuambiaje?
Kweli kizazi cha sasa hivi tuseme kwamba sio wachezaji tu, yani tuseme duniani pote kizazi cha sasa hivi kitu pombe imekuwa kama hamasa, kitu pombe imekuwa kama starehe kubwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo watu wanajisahau kitu ambacho unaweza kufanya kwa sababu ya pombe ina garanti sana maisha ya mtu. Inakufunga sana vitu ambavyo unaweza kufanya wewe kwa muda. Yaani tuseme tu pombe inakufinyia muda wako. Na tukizingatia sana michezo yetu hii ni michezo ya kuendana na muda pia. Endapo kwamba ukiambiwa kwamba fika mazoezini saa 1, lazima utekeleze. Sasa wewe kama umelala sana, umekunywa hangover nini na nini, utasahau majukumu yako. Kwa hiyo sio kwa mpira tu, maana kwa vijana sasa hivi wamejisahau, wamewekeza maisha yao kwenye pombe. Kwa hiyo taratibu tu sisi ambao tumepewa karma hii ya kuwashauri na kwenda nao, tutaendelea tu kuwapa hamasa kidogo kidogo na wengi watabadilika. Kwa hiyo
Ya, tupe mtazamo wako, walimu watano bora upande wako wewe, makocha watano bora upande wako wewe ambao unakwenda kuwatambua, japokuwa hujakuwa mzoefu, umeshaonesha uwezo, leo timu imekwenda kwenye 16 bora, lakini mtu anakuona kwamba fulani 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 falsafa zao ni nzuri. Hebu tuambie kidogo.
kwanza mimi mwalimu ambaye nitamtanguliza kwanza hapa ni Bwana Karimu. Mimi naamini mwalimu kabisa ambao mimi namkubali na mwalimu ambao naona kwamba kwa upande wangu kweli ni mwalimu mjuzi na mbunifu wa kwanza ni Bwana Karimu. Ya, Karimu anajua. Karimu ni mwalimu mkuu, yule sio mtu wa kudebeza, sio mtu wa kumdharau. Kila ambacho anakupa wewe kishikilie. Naamini katika hata mbinu zake zimenipa ufasaha sana wa kujiongeza katika vitu vingine. Ya, wa pili anakuja Mwalimu Kilozo, ni mwalimu mzuri na ni mwalimu mbunifu. Pia apendi sifa, anapenda kukuza sifa za mtu. Anapenda kutoka na mchezaji chini ili mchezaji akue kwa sifa yake. Kwa hiyo yule ni mwalimu mkubwa na ni mfano pia wa kuigwa. Ya, na ni mfano pia wa kuigwa hapa kambini. Mwalimu wa tatu ni Mwalimu Kiza. Ya, nitasema Mwalimu Kiza, huyu bwana anajua. Na baadhi hata mbinu zake zimenipa hata mwongozo wa kufungua njia yangu kuwa vizuri. Ya, mwalimu wa nne sitakuja kumsahau kocha wa school. Kocha wa school ni kocha mzuri.
Anaitwa Nigaboy.
Ya, anaitwa Nigaboy, ni kocha mzuri, ana kila taaluma, ana kila mbinu, ana kila ubunifu wa kumshawishi mchezaji na kumweka kwenye mstari wake. Mwalimu wa tano pia nitajiweka mimi kwa sababu ndo kwanza najiweka. Hivyo tu.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji, ameongelea pointi kubwa, na yule aliyekuwepo kwenye maiki ni yeye mwenyewe Mr. K, na maana Mr. Kiza. Okay, vile vile usisahau kwamba Higuain Media tumekuwa nawe muda wote na tulikuwa na mwalimu atakwenda kuongea vingi na utavisikiliza kipindi kijacho kitakachokuja. Tunamtakia mafanikio mazuri na vile vile anawatakia mashabiki vitu vinono. Maandalizi ni mazuri kwa timu yake na ameongelea pointi nyingi za soka kambini Nyarugusu na mapungufu yake. Mwalimu, waage mashabiki zako.
Okay, nashukuru sana kwa Higuain Media kuja kututembelea kwa siku ya leo. Pia iendelee kuwa hivi. Iendelee, maana kuwa hichi ni kitu ambacho tunafanya sisi kwa kutuongoza na uelewa zaidi hapa kambini. Hichi kitu tulikuwa tumekikosa kwa muda mrefu. Ya, kwa hiyo mashabiki wa Club United, naomba tu kesho tukutane uwanjani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi tutafanikisha. Mungu ni wetu sote.
Asante.
Higuain Media, burudani kwa wote.